Mwezi wa wapendanao, lakini kwa mke wa Alikiba umekuja kivingine baada ya kuomba talaka na kutaka alipwe milioni 4 kila mwezi. Mahakama ya Kadhi nchini Kenya imempa Alikiba siku 15 kujibu kesi ya talaka iliyofunguliwa na mke wake Amina Khalif aliyefunga naye ndoa April 19, 2018 na sasa wakiwa na watoto wawili. Amina ameeleza sababu kubwa ya kutaka talaka ni Alikiba kuitelekeza familia yake, ikiwemo usaliti kwenye ndoa, kutukanwa pamoja na kero za ndugu wa Alikiba. Amina alisema mambo hayo yalianza siku 10 baada tu ya ndoa yao mwaka 2018. Mahakama hiyo ya Mombasa imempa Alikiba siku 15 na kama zitafika bila kujibu chochote, basi kesi hiyo ya kudai talaka itaendelea bila consent yake. Tukio la divorce kwa asilimia kubwa linaweza athiri na au kutikisa kidogo maisha ya Alikiba. First kwenye mziki wake, sababu wanasema you only gain respect once you are committed to a person. So watu watamchukuliaje Alikiba baada ya tuhuma hizi, mke wake kuto kumjali and all that. Lakini pia wengine wamefunguka na kusema kuwa Alikiba hatakiwi kupanic kwa muda huu kwa sababu yeye ni mwanamuziki mkubwa na ana hela, na kuwa mke wake anataka tu pesa zake. Na wengine wakamtetea mke wake, wengine wakazidi kumtupia shades mke wake kwa kutaka apewe hela kila baada ya mwezi. Na mambo mengine ambayo aliyazungumza mke wake Alikiba, alisema kwamba na alipitia mambo mengi sana magumu wakati ana ujauzito wa mtoto wao wa kwanza na mwanamuziki huyo Alikiba. Alikiba alikuwa akimwacha bila chakula wala matafuta suluhu ya matatizo yao. Alikiba alionyesha kuto kujali kabisa na kuendelea na usaliti aliofanya wazi wazi. So hiyo ndo story ambayo imetrend kwa siku ya leo ya Alikiba pamoja na mke wake Amina Khalif. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.